Sogea kidogo kwa nafasi.
Wabeba wingu wanaotoka Kisukuru waje upande wa kushoto wa altare. Wanaobeba wingu, wanaume wanaobeba wingu kutoka Kisukuru waje kushoto wa altare.
Kushoto kwa altare kule. Au huko ni kushoto kwako. Katibu, huko ni kushoto kwako.
Basi tukae katika ukimya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwalo nje hata likakauka. Watu huliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mtapewa. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tuombe baraka ya Mwenyezi Mungu kwa watoto, wanafunzi, walimu na wazazi. Tunakushukuru kwa watoto, e Mungu Mwenyezi wa milele, uliotujalia. Umewaumba kwa mfano wako na kutukabidhi sisi. Wabariki na kuwalinda kama mali yako. Wakinge katika hatari na vishawishi. Wahifadhi katika imani. Waangaze akili zao kwa mwanga wako. E Baba wa mbinguni, umbariki baba, umbariki mama. Wape neema ya kupendana daima, kusaidiana katika kazi, kushinda ubinafsi na kuheshimiana. E Mungu mkuu, wajalie walimu wote roho ya elimu, roho ya hekima na roho ya uchaji wako. Wasaidie wafanye kazi hiyo kwa moyo, kwa busara na kwa subira. Wape vipaji wanavyohitaji na kuwabariki. Unaishi daima na milele. Tuimbe wimbo wa sakramenti kubwa.
Wapa mkate utokao mbinguni. Tuombe. Ee Mungu, umewakomboa watu wote kwa damu ya thamani ya mwanao wa pekee. Uilinde kazi ya huruma yako ndani yetu. Utuwezeshe tukumbuke daima fumbo la wokovu wetu, tupate kula matunda yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunapofika katika kituo hiki cha tatu, tunashukuru kipekee Parokia Mama ya Segerea ambayo walituandalia kituo cha kwanza na cha pili. Kituo hiki cha tatu kimeandaliwa na parokia teule ya Kisukuru, na tangu sasa tutaachana ili kila kundi liende katika kanisa lake, na kwa vile kituo hiki kimeandaliwa na basi wana Kisukuru watakuwa ni wa mwisho kutoka. Niombe sasa wale wa Segerea hapo pawe na nafasi. Wale wa Segerea peke yao ndio wanaotoka pale getini. Msalaba utangulie, tuende kwa spidi kidogo.
Wanaanza parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, wanakisukuru wote tusubiri. Msalaba unatangulia, tunaenda kama tulivyokuja.
Takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ya kwanza kabla ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi walimwendea Yesu wakamuuliza, unataka tukuandalie wapi chakula cha Pasaka? Yesu akawajibu, nendeni mjini kwa mwanamume fulani, mkamwambie mwalimu anasema, wakati wangu umefika, kwako nitakula Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakaandaa Pasaka. Walipokuwa wanakula, Yesu akatwaa mkate, akamshukuru Mungu, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Kisha akatwaa kikombe cha divai, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote, maana hii ni damu yangu inayothibitisha kuwaondolea dhambi, inayomwagwa kwa ajili ya watu. Nawaambieni, sitakunywa tena divai mpaka siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tuombe baraka ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya amani duniani na hasa amani katika nchi yetu ya Tanzania tunapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka huu. Tuwaombee viongozi wetu wa serikali, tuwaombee wale wote ambao wanastawisha amani katika familia zetu, katika nchi yetu. Tuwaombee wale wote ambao wanahitaji amani katika mioyo yao na amani katika familia zao. E Mungu Baba mwema, kweli wewe ni Baba yetu unayetuangalia na kutusaidia katika mahitaji yetu yote. Unatufundisha pia njia sahihi ya kusema nawe kwa neno lako. Tunakushukuru kwa kutuita tuje kwako leo hii kwa njia ya sala. Tunakuomba tupate kutembea nawe na kukudhihirisha kwa watu wa mataifa. Baba mwema, imarisha nia zetu ili tukuze umoja wetu nawe kwa upendo. Uibariki parokia yetu, nchi yetu ya Tanzania na nchi nyingine duniani, ili iweze kuishi katika amani yako ya kweli. Tokomeza chuki iletayo vita, daima tupate kukutolea sadaka ya sifa, shukrani kwa amani inayotuwezesha kukutana nawe na kutembea nawe, unaishi na kutawala daima na milele. Tuimbe wimbo wa sakramenti kuu.
Tokao mbinguni. Tuombe. Ee Mungu, ulipenda kumweka Kristo awe kuhani mkuu na wa milele kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya wokovu wa binadamu. Uliwezeshe taifa alilokupatia kwa damu yake liimarishwe na msalaba na utukufu wake, unaishi na kutawala daima na milele. Tandamana sasa kuelekea kanisani, kituo chetu au sehemu yetu ya mwisho katika maadhimisho na maandamano ya Ekaristi Takatifu.